Na mzee Mwaipaya, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ni mzee wa Simba. Siku hii ya leo tuliweza kuwasikia wazee wengine wa Simba wakisema safari hii wamechoka kufungwa na Yanga, hawataki tena timu yao kufungwa na Yanga. Yeye kama mzee wa Simba ana kipi cha kuzungumza kutokana na kauli hii ya wazee wa Simba walioizungumza? Mmejipangaje Mwaipaya?
Kusema kweli kwa msimu huu si klabu ya Simba imejipanga vizuri zaidi na chachu zaidi imekuja kuletwa chachu zaidi baada ya kuchaguliwa huu uongozi wa bodi ya kurugenzi hapo. Kwa sababu ni watu ambao wanaifahamu Simba ndani nje, umeelewa? Kila Crescent Magoli. Kwanza ningejikita kwanza kwenye yani kuanzia hapo. Kwa sababu kila mwana Simba aina yote anatarajia kupata mazuri kupitia kwa msimu huu hapa. Mwana Simba aina yote. Kwanza tumeanza kwenye jezi. Jezi za Simba zilivyotoka pale, mwana Simba aina yote kashaini kupitia zile jezi zile, kwa sababu jezi za kiwango ni jezi ambazo zimeonyesha kabisa kama klabu ya Simba inataka kuelekea katika ukubwa wa klabu ya Simba. Umeelewa mpaka hapo? Baadaye hatujamaliza kuhusiana na masuala ya jezi, linakuja tena ile hapa tukio. Hili ni bomu ile, masuala ile bomu la nuclear.
Mmefanya mabadiliko ndani ya uongozi. Babla Gonzalez anarudi kama mjumbe, lakini pia tumeweza kumuona Magoli anaweza kurejea kama mwenyekiti kwa upande wa mwekezaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Salim Muhene try again anaondoka ndani ya uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii nyinyi kama wazee wa Simba mmeipokeaje? Huku maneno ya watani zenu wanakwambia ingefikia pahara Wekundu wa Msimbazi Simba mkapeleka mabadiliko, viongozi vijana zaidi wakaweza kuingia kwenda kushindana na vijana wenzao.
Kwani pale kiongozi gani ambaye anajua la kijana? Uongozi wanga ni waune tu waliobakia. Waune, umeelewa? Unapomzungumzia Crescent Magoli, Mesia, unapomzungumzia Crescent Magoli, naweza nikatoa sifa zake mpaka hii mic ikapasuka. Yaani mpaka kamera ikapasuka. Kwa sababu ndio mwenye mpira, yani ndio mwenye mpira katika nchi ya Tanzania, Crescent Magoli. Crescent Magoli katika uongozi wake klabu ya Simba ana umri wako, umeelewa? Crescent Magoli ana umri wako. Kafanya mambo makubwa sana katika klabu ya Simba akiwa kwanza, jambo la kwanza akiwa mwanachama klabu ya Simba toka zamani. Labda kwa faida ya 69 Media wajue kwamba Crescent Magoli ndio aliandikia historia klabu ya Simba kuwatoa Zamalek. Anaandika historia kinamna gani unajua? Crescent Magoli ndio alikuwa na ufunguo wa vyumba vya kubadilishia mavazi ya wachezaji wa klabu ya Simba. Hajaangalia mpira kati ya Zamalek na Simba. Umeelewa? Yaani huyu jamaa kweli ana uchungu kweli na klabu ya Simba. Hajaangalia mpira kati ya Zamalek na klabu ya Simba, amechukua ufunguo analinda vyumba vile Waarabu wasiingie.
Magori amerejea sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, anaiongoza Simba akishirikiana na Murtaza Mangungu kwenda kuifikisha Simba katika hatua ya mafanikio. Unaiona wapi Simba yako msimu huu ambao uongozi wake umefanya mabadiliko?
Kwanza kabisa mimi nachoangalia target ya klabu ya Simba kuwa katika level za juu. Target namba 1 kuwa katika level za juu. Na unapoweza kuboresha kitu pale, kwa sababu angalia kwenye kamati ya utendaji kidogo kulikuwa kama kuna legalega, umeelewa? Kulikuwa kuna viongozi ambao bado sio wazoefu wa masuala ya mpira, umeelewa mpaka hapo? Ni wa viongozi ambao wachanga katika masuala ya wapambanaji wa timu. Unapomchanganya Crescent Magoli kwenye bodi ya kurugenzi kuwa ni mwenyekiti, kwa sababu mara zote Crescent Magoli alikuwa yeye ni mjumbe tu, umeelewa? Alikuwa hana main power. Umeelewa mpaka hapo? Crescent Magoli alikuwa kwanza CEO, CEO lazima kuna mabosi wako, umeelewa? Hauwezi kufanya maamuzi, lazima kwanza upite kwa mabosi wako. Lakini unapompa cheo cha uwenyekiti, jasusi la kimataifa Crescent Magoli, kuna watu wanaenda kuangamia, nakwambia. Wallahi mimi nakwambia hapa hapa hivi.
Tarehe 16 kuna mtu atakufa.
Kuna watu wanaenda kuangamia na uhuni huu hapa ambao ulikuwa kwenye ligi miaka 4 unaenda kufa pale.
Uhuni gani huo?
Uhuni huu na kusajili, yani ukisema kudhamini timu 12 mara timu 8 mara si kaenda huko kaenda huko, watu wanaenda kukaa ndani kwa Crescent Magoli, nakwambia. Watu wanaenda kukaa ndani kwenye Crescent Magoli. Na ndio maana baadhi ya wachambuzi wengi zaidi wa vyombo vya habari tumanukuu wanaanza kuanza kupata hofu. Crescent Magoli kachaguliwa kuwa mkurugenzi wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba, wachambuzi wanaanza kupata hofu kama wenyewe ndio wanacheza uwanjani. Ile jigwe lile. Yule ni ana hatari kupita maelezo. Ndio maana kwamba nikisema sifa zake za Crescent Magoli, hii kamera inapasuka. Sijamtaja Sodi Mkwabi. Wewe unamjua Sodi Mkwabi?
Unamjua Sodi Mkwabi? Na ndio maana Mohamed Dewji kaona mbali zaidi, karudisha wale watu wale wenye Simba yao. Hey. Wametangaza juzi, nchi yote imeshakuwa kimya. Unasema kuna kampeni? Nchi imekaa kimya. Ule uchambuzi ule pale, ule uteuzi ule ni wa hatari. Ule uteuzi ule ni wa hatari kweli kweli. Crescent Magori changanya na Bada Gonzalez ambaye alisababisha watu akavunja mkataba saa 12 GSM. Una habari hiyo? Baada ya kutumia tiketi Bada Gonzalez aende kaa kuhudhuria kikao cha kafu kule Ivory Coast, GSM ndani ya saa 12 wanasheria wao wanavunja mkataba.
Mwaipaya, siku ya jana tuliweza kumuona Suleiman Mwalimu, mshambuliaji mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, anaichezea timu ya taifa Tanzania, anaweza kusawazisha goli, mzani unakuwa 1-1. Namna ambavyo ulivyotazama performance yake katika mchezo wa jana, ameingia kipindi cha pili,
Suleiman Mwalimu sijamuangalia jana tu. Suleiman Mwalimu nilimwangalia alipokuwa Geita Gold, nikaona ni mchezaji ambaye ana passion na kucheza timu kubwa, umeelewa? Na ndio maana ikawa sio shida pale kwa kuona Wydad Casablanca wamemchukua Suleiman Mwalimu, umeelewa? Tumemwona jana. Yaani jana Hemed Morocco alijikaba mwenyewe. Yaani Hemed Morocco umekaa na bomu, baada ya kulitumbukiza ndani likapasuke ndani kule, umeelewa? Wewe umekaa nalo tu, umeelewa? Suleiman Mwalimu nilikuwa namwangalia Hemed Morocco. Nimemwangalia pale ile timu ya Taifa Stars ile Masia. Nimemwona Msuva alichemka mapema, Mdathiri alichemka mapema, umeelewa? Huyu Dismas Cosmas huyu Masia kapoteza pasi zaidi ya 30. Timu inahitaji ushindi, pasi zinapotea. Nikaa naangalia Morocco kweli ana ufahamu wa kujitatua tatizo hili hapa. Ilikuwa anatakiwa pale afanye nini? Amchukue Yusuf Kagoma mweke katikati pale, Feitoto asogee mbele kule, Selemani Mwalimu aende katika nani, katika namba ya nani? Namba ya Msuva pale. Umeona tachi yake ya kwanza, tachi ya pili chuma, na ndio mchezaji mkubwa. Na ndio maana nakwambia kwa taarifa yako kaeni. Una Jonathan Sowah, una Selemani Mwalimu, una Mohamed Bajaber, una Elia Mpanzu, una Alassane Kante. Hawa watu acheni. Yaani hawa watu ni wa maana kweli kweli. Hawa watu peke yake yani wakiuzwa hawa wanaweza wakatengeneza daraja katika yani sehemu aina yote ambayo la bilioni 10.
Yanga wanasema wanaenda kuwapiga nyundo za kichwa, mpo tayari?
Tuna kwanza tuna waskani. Hatuchezi na vibwengo safari hii. Kwanza tujue jezi yako imetoka wapi. Na ndio maana nimekuja na uzi hapa. Na ndio maana kuna watu wachambuzi nilikuwa nimjibu, kuna mtu mmoja anaitwa Eliud Ambokile ambaye ufahamu wake na inaonekana yule kama ana kifafa cha akili yule, umeelewa? Yaani yule ana Eliud Ambokile kama anapelekeni hivi jinsi ilivyo, umeelewa? Eliud Ambokile ana kifafa cha akili. Kasha yani baada ya Simba kufanya mabadiliko pale tayari kashaanza kutetemeka. Eliud Ambokile huyo ndio alikuwa na sifa jezi za Yanga. Umeelewa? Sheria Ngowe alivyokuwa anacheza jezi ya Yanga. Eliud Ambokile alikuwa anabeba mabegani nani klabu ya Yanga. Lakini safari hii wanaona kuna Diadora anauliza swali ambayo hata mtoto mdogo, hata mimi mtoto wangu anaitwa Sabli hawezi kuuliza swali kama hilo, umeelewa? Eti Diadora kafuata nini kwenye jezi ya Simba? Unamuuliza Manchester United, Umbro kafuata nini kwenye jezi ya nani? Ya Manchester United. Nenda kaangalie Puma kafuata nini kwenye jezi ya nani Man City. Umeelewa mpaka hapo? Klabu ya Simba inaelekea kwenye vilabu vya duniani. Unapovaa Diadora unakuta kama ukienda Italia kuna AS Roma pale. Ukienda katika nchi ya Afrika kuna Zamalek. Umeelewa? Zamalek ndio kavaa jezi ya Diadora, umeelewa? Tunataka kujua hawa jezi yao wamechapisha wapi? Mkulanga au Kimbiju au Tuangoma au Chanika. Jezi zimetoka wapi? Ndio tunataka kujua. Na sababu tunafunga simu kubwa kwenye main gate pale. Kabla ya kuingia uwanjani itaskaniwa pale tuangalie. Kwa sababu tulikuwa tunacheza na vibongo hao. Watu hawajulikani jezi zimetoka wapi. Unaingia uwanjani tu mara kashafunga goli hajulikani. Tunaskani safari mwendo wa kuskani Jayrutty Investment.
Shukrani sana.
Poa poa kama kawaida.